Mpango maalum wa kupambana na masuala ya ugaidi na mafunzo ya itikadi kali hasa miongoni mwa vijana unatarajiwa kuanza kutekelezwa katika kaunti ya Nairobi. Mpango huu unaofahamika kama Nairobi County Action Plan unatarajiwa kuangazia masuala ya kiuchumi, elimu, utekelezaji wa sheria hasa kwa polisi, sera na siasa ambazo zinauzwa kwa vijana. Katika kaunti ya Nyandarua, mamia wa wafanyabiashara mjini Injinia huko Kinangop wanakadiria hasara walioipata kutokana na moto kuteketeza maduka yao. Uchunguzi wa moto huo leo alfajiri umeanza, huku wahasiriwa wakiilaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kutoshughulikia mikasa ya moto haraka na kulazimu zimamoto kutoka kaunti ya Nakuru kufika kuuzima moto huo. Na huko Kiambu, kundi la wanaomazingira kutoka Kijabe limeikabidhi shirika la kuhifadhi misitu KFS ramani waliokuwa wanaiandaa kutathmini mipaka ya misitu wa Kereita. Aidha, ramani hiyo imeangazia maeneo ya kuvutia utalii kama mito, maporomoko ya maji na maeneo ambayo wanafunzi wanaweza kufika kwa mafunzo ya nyanjani kuhusu mazingira. Shirika la huduma za misitu nchini KFS linasema kuwa ukarabati wa ua la umeme unaozingira msitu huo utaanza hivi karibuni. Mbunge wa Endebess Daktari Robert Pukose ameelezea kusikitishwa kwake na baadhi ya maafisa wa serikali wanaowahangaisha wenyeji wa eneo hilo wanapotaka kupata vitambulisho vya kitaifa. Kauli yake inajiri siku chache tu baada ya wakazi wa Khalwenge kulalamikia ufisadi kwenye shughuli hiyo wanayodai imewanyima haki yao kama Wakenya waliotimiza umri wa kuwa na vyeti hivyo, huku wakiibua madai kuwa vinatolewa kwa mapendeleo kulingana na jamii. Leila Mohamed, NTV.